Mmefanya kazi njema sana. Poleni na hongereni kwa majukumu ya wiki nzima, na Bwana atawalipa. Anaona mchaka mchaka wenu mnavyofanya. Kwa hiyo usiishie njiani, pambana mpaka siku ya mwisho ukaikute zawadi yako kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, usimwache Bwana, endelea hivyo hivyo na Mungu atakulipa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwaona akina mama kwa sababu najua ni jeshi kubwa. Mungu awabariki. Nyumba yoyote ambayo inamkosa mama huwa haina furaha, haina amani, haina maombi, haina sifa. Kiserikali, kisomi, katika taratibu zote za kibinadamu, nyumba kama haina mama haina thamani. Tumeona thamani yenu. Mungu awabariki sana. Mungu awajaze mlikotoa. Mungu azidi kuwatia nguvu katika kanisa na katika familia na katika kila jambo mnalolifanya, na kuahidi Mungu hatakuacha. Na hata wale wamama ambao baba hawashiriki mahali hapa, nilikuwa naongea na mchungaji Mtumwa, namwambia kuna jambo linahitajika kufanyika. Wamama wanajitoa sana kanisani, lakini unakuta baba hashiriki kanisani. Tunahitaji kuwa na maombi ya mkakati wa kuwaleta wababa kanisani waambatane na wamama wanaokuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sifa. Kwa hiyo napenda nikutie nguvu, usiogope. Mungu atamfungua mume wako kwa sadaka unazozitoa na unapojitoa. Mungu atamfungua mume wako kwa sababu aliahidi atakubariki wewe pamoja na familia yako. Tutamwombea. Mungu awabariki wamama. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana wakina mama pamoja na wababa pamoja na familia zote. Awabariki viongozi kwa mambo makubwa mlioyafanya. Kweli kabisa nimeona mchaka mchaka mwingi. Hata juzi tulipokuwa kwenye mkesha, watu walikuwa yani kabisa wamejitoa kwa hali yote. Na Mungu awabariki sana kwa mambo makubwa mlioyafanya. Mada yenu inasema, mwenyekiti nitajie.
Nasi tumjue Mungu, naam, tukaendelee kumjua Bwana.
Amina.
Nasi tumjue
Hii ni mada, hii ni kubwa sana.
Mungu yuko.
Wamama niseme kwamba mumemjua Mungu. Naomba muendelee sana sana kumjua Mungu zaidi ili tuingie wote mbinguni. Mmefanya mambo makubwa sana sana. Siwezi kuongea chochote ila Mungu anajua moyo wangu jinsi ulivyo. Zaidi ya yote niseme, Mungu aliyetupa nyumba si wachungaji na mimi mama mchungaji na mchungaji. Mungu awape nyumba wasio na nyumba, na wenye nyumba awazidishie wapate viwanja vingine wajenge.
Amen.
Mungu aliyetupa watoto sisi, wasio na watoto wapate watoto. Maana tukisema kwamba hatuna mifano ya kusema, tutamkosea Mungu. Amina. Na Mungu ambaye ametubariki sisi leo kwa baraka hizo hizo akawabariki nyinyi. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Awapokee kwenye biashara, kwenye kilimo, maofisini.
Na pia niwashukuru kwa ajili ya juhudi. Unajua, nilikuwa na tafakari hapa katikati, mmekuwa na mchaka mchaka mzito, na katika ule mchaka mchaka ndio leo naona matokeo. Unajua shamba huwezi kulima mara moja na ukavuna mara moja. Hali kadhalika na hii nayo mchaka mchaka ulikuwa hivyo. Niseme akina mama, Mungu awabariki sana.
Wakati nasoma risala, nafikiri wote tulikuwepo na tumesikia ya kwamba kuna watu wengine wamekuwa hawafiki kwenye vipindi. Hebu nikuombe ndugu yangu mpendwa, kwa methali ya kawaida inasema hivi: umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sawa? Mimi wanapenda kutumia mfano kwamba unapotengeneza jiko ili upike, sijawahi kuona hata siku moja mtu kachukua kaa moja akaliweka kwenye jiko akawasha akaanza kupika. Kwa nini wanawekaga mikaa mingi? Si ili itiane moyo sufuria ichemke. Hali kadhalika nyinyi akina mama na sisi akina baba kwenye CMF yetu tukishikamana vya kutosha, Yesu tutamuinua kibada na kibada itabadilika. Kweli kuna ugumu kwa sehemu fulani. Unajua mimi wakati mwingine huwa bado mahali hapa naposhangaa, kwa sababu nikiamini wakati tunakuja na mama kwanza huduma hii huku kulikuwa porini kabisa, mpaka watu wengine walisema na wazimu, nakwenda kujengaje kanisa porini? Lakini Mungu mbele ya mambo, Mungu alikuwa anaona kitakachotokea baadaye. Kawa mvumilivu, leo kanisa kubwa. Hili kanisa mimi sijajenga, tumejenga kwa ajili ya Bwana. Sawa jamani? Maana huwa tunashirikiana sisi ndio tunachangishanaga, jamani, hapa tuchange si mifuko mingapi inatakiwa, basi na hela za fundi wanachanga, wanaendelea, si ndio? Ni kwa sababu ya ule umoja ambao Yesu alituombea katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 21 mpaka 22, anasema hawa nao wawe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu, na hawa wako ndani yetu. Mshikamano huu ni mzuri sana. Niombe basi, funguka kwenye moyo. Unajua kitu ambacho huwa kinatakiwa ni kule kufunguka kwenye moyo wako, ndiko kunakoweza kusababisha ujumuike na wenzako na mkafanya mambo makubwa. Sawa pendwa, tukifanya hivyo litakuwa jambo la busara sana. Wamama wamejitahidi, niseme Mungu awabariki. Hata mimi bado nashangaa kwa kweli huduma walioifanya kwa muda mfupi, na wakasema tunaomba vipindi hivi tuendelee, tuna mikesha usiku na mchana, wanaendelea kumwita Mungu mwenye kufanikisha. Hawakuja kwa mchungaji kwamba sasa mchungaji akifanya, Mungu mwenye kufanikisha, mwenye hazina zote, wakamlilia yeye na mambo yakafanikiwa. Njoo tushirikiane tujenge mwili wa Kristo na wewe utabadilika. Amen. Baada ya hapo, naomba nisiwe na mengi sana. Tutaendelea kutiana moyo, tutaendelea kuinuana, tutaendelea kusaidiana. Mimi nipo kama mtumwa wenu. Biblia inasema hivi, anayetaka kuwa mkubwa anatakiwa awe mtumwa wa wengine. Mimi ni mtumwa wenu,